With the use of the laptop because we thought.
Miaka 5 sasa tangu utekelezaji wa mradi wa vipakatalishi mashuleni nchini Rwanda, mradi ambao umerahisisha elimu nchini humo. Mradi huu ukiwasukuma wanafunzi kutumia vipakatalishi hivi kama vitabu madarasani, tukifahamishwa kuwa elimu nchini Rwanda imepitia mchakato wa mabadiliko ili kuwezesha kufikia kiwango cha mataifa yaliyoendelea kiuchumi.
Bringing a laptop in schools changes the entire setup of the educational system. Now you have a laptop that has all the courses, all the lessons, and all this in a digital format, in a multimedia format, which is great for students.
Kuendeleza mradi huo, ilibidi serikali ya Rwanda kuzingatia mambo fulani ambayo nchi ya Kenya huenda ikapata mafunzo kabla ya kuendeleza mradi wake Januari mwaka ujao.
When we start implementing such a program, you have to do major infrastructure upgrade at schools. So it means that you have to get the classrooms ready for laptops, install power plugs. We also need to install lights.
Huku baadhi ya walimu nchini Kenya wakilalamikia kuwa hawafahamu jinsi ya kutumia vipakatalishi, nchini Rwanda takriban walimu 10,000 ilibidi wapewe mafunzo ya kompyuta ili kuwawezesha kutoa mafunzo kupitia mfumo wa kidijitali.
Many schools are in rural areas where you find teachers are even it was the first time to see the laptop.
Ingawaje pakatalishi hizi huanguka wanafunzi wanapozitumia, wazalishaji wanadai kuwa zina muda mrefu wa matumizi, jambo ambalo linadhihirika wazi. Katika mataifa yanayoendelea, nchi ya Rwanda ni nchi ya tatu kukumbatia utumiaji wa vipakatalishi baada ya nchi ya Peru na Uruguay. Mradi huu ukiwafanya wabunge 26 na washikadau wa elimu kutoka taasisi mbalimbali kujifunza kuhusu mpango huu. Tangu utekelezaji wa mradi huu kufanyika mwaka 2008 nchini Rwanda, dhana hii ya kidijitali imekita mizizi katika maeneo ya mashinani nchini humo. Huku Kenya ikitarajia kutekeleza mradi wa kuwapatia wanafunzi vipakatalishi mwaka ujao. Mradi huo pia unanuia kuiona nchi ya Kenya ikikumbatia mfumo wa kidijitali katika elimu ya siku za usoni. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.